Lakini pia ukiangalia mwanao Israel Patrick ni miongoni mwa watu ambao wamepata mafunzo ya soka katika taasisi hii ya Alliance. Wanapotaja Alliance Day, kipi kinakuja ndani ya moyo wako, lakini pia kwenye akili yako?
Kwa majina naitwa Osoro Patrick. Mimi ni baba mzazi wa Israel Patrick Mwenda. Yeye ni mtoto wangu wa tatu. Sasa ukizungumzia Alliance Day na Alliance Schools kama na zote kwa ujumla, mimi zimenigusa, zimegusa familia yangu. Zimegusa familia yangu kwa sababu Israel amesoma kwenye shule ya Alliance, lakini amefundishwa, ameendeleza, kwa sababu sisi kwetu mpira iko kwenye damu, ni asili. Kwa hivyo ameendelezwa kisoka kwenye academy ya Alliance na amesoma pale. Kimsingi namshukuru sana marehemu kwa sababu marehemu Bwire, kwa sababu wakati anasoma Alliance alianza darasa la 4, la 5, la 6, la 7, akaingia form 1 mpaka akamaliza form 4. Mimi nilichokuwa nikilipia, nilikuwa nalipia tu sports kits, vile vifaa vya michezo peke yake, labda na neti na vitu vidogo sana. Sasa alivyoingia darasa la 4 pale, walikuwa karo ilikuwa shilingi milioni 2, lakini mimi nililipa, nilinunua tu zile tracksuits alafu na neti na shuka basi. Vingine vyote vimefanywa na Alliance. Na Alliance imemexpose, imemfanya afike pale ambapo amefika. Na sasa yeye ni moja kati ya nguzo kwenye familia yetu. Sawa, mimi ni juzi tu nimestaafu, lakini siwezi nikabeza ule msaada ambao yeye anautoa kwenye familia yetu. Kwa hivyo hata sasa nimeamua kutoka, na yeye hakujua kwamba mimi niko Mwanza, lakini nimeamua kutoka kuja na wadogo zake ili niweze kwanza kuja kuiona Alliance kama bado iko stable kama ilivyokuwa, lakini pia kuwasapoti kwa sababu mimi ni moja ya zao la Alliance. Yeah.
Ni kipi ambacho watu wanapaswa kuiga kutoka kwa mwasisi wa Alliance kwenye hususan mambo ya michezo?
Alichokifanya Alliance Bwire, marehemu Bwire, sijaona mtu mwingine aliyefanya Tanzania, labda taasisi zingine, kwa sababu wakati anatangaza kwa mara ya kwanza kufanya scouting za wanafunzi wale ambao wana talents za mpira ili waweze kuja kwa ajili ya kufanyiwa majaribio na kuchukuliwa, lile swala lilikuwa ni la aina yake Tanzania. Unaona, lilikuwa ni la aina yake kabisa. Na academy yake sasa unaweza ukaona kwamba ndio ya kipekee Tanzania. Sijaona ya mtu binafsi, labda kama kuna academy hizi za taasisi, kama hapa Mwanza kulikuwa na academy nyingine hapo ya kitaasisi, na consistency yake, yani ule mwendelezo wa zile academy zingine zimekuwa zinakwenda kwa kukatakata. Sasa yeye alivyobuni hii, watu wengine wakafikiri kwamba labda anataka kupoteza pesa, kwa sababu najua wachezaji ukiwa nao ni lazima uwalishe, lazima yani wahudumie huduma zote, lakini wakati huo huo pia wanapata elimu ambayo ni ya bure. Unaona, sasa hii ni tofauti kabisa. So far kwa uelewa wangu mimi sijaona academy nyingine Tanzania, sijaona academy nyingine Tanzania na ambayo imekuwa na mwendelezo kama Alliance.
Turudi sasa kwa maisha ya soka ya mwanao Israel Patrick ambaye ni mwanao ambao umesema hapa. Kwa namna ambavyo unamwona alianza Alliance KFC, baadaye akaenda Simba, Singida, sasa hivi amerudi Yanga. Ni kama vile amekuwa na maisha mapya. Unafikiri kipi ambacho kimefanya yote haya?
Mimi vijana wangu wengi, karibu wote wanacheza mpira katika shule zao. Hata hawa wana medali za kutosha tu, wanasoma hapo Isamilo International School.
Wana medali za kutosha, yaani wao ni athletes, wanakimbia na wanacheza soka. Sasa nilichokifanya mimi kwa Isra na hata hawa ni kuwatia moyo kwamba wana mpira nayo ni ajira. Kwa hivyo talent ile mimi sikuweza kuiondoa, na kuna wakati alikuwa anagombana na mama kwa sababu akienda mpirani anarudi usiku. Sisi nyumbani kwetu kuna nidhamu, lakini nilimtia moyo, nikamwambia mama, unajua hata mimi nilikuwa nacheza mpira, sasa hebu tumwache na hilo aendelee. Sasa akaendelea hivyo, na bahati nzuri kwa sababu ya juhudi za marehemu Bwire wakapanda ligi kuu, wamecheza miaka miwili kama sikosei, baadaye tena wakashuka, lakini akawa tayari ameonekana kwa sababu amecheza na under 17 ile Serengeti Boys, yes. Kwa hivyo akawa tayari ameonekana, amekuwa exposed, lakini alivyokwenda KMC tu alikwenda sio kwa sababu tulikuwa tumekubaliana, hapana. Alikuwa anahitajika na Simba, alikuwa anahitajika na Yanga wakati huo, lakini masharti ambayo sisi tulikuwa nayo tulikuwa tunafikiria kwamba akacheze mpira wa kulipwa nje, na wale jamaa wa nje walikuwa wamesema hawamuhitaji baada ya umri fulani. Kwa hivyo tukawa tunatafuta timu ya Tanzania ambayo inaweza ikamchukua kwa muda wa mwaka mmoja. Simba alikuwa anataka miaka miwili, Yanga alikuwa anataka miaka mitatu, lakini sasa tukasema twende KMC ili baada ya ule mwaka mmoja aweze kwenda kule nje ya nchi. Sasa baada ya mwaka mmoja Simba wakaingia sokoni na wakabana sana. Kwa hivyo hatukuwa na namna, kwa sababu tuliona ukitoka Alliance ukaenda KMC maana yake umepanda. Na ukitoka KMC ukienda Simba maana yake umepanda zaidi. Hizi timu mbili Yanga na Simba ndizo timu ambazo ni top Tanzania hapa. Kwa hivyo tukawa tumekubaliana kama familia kwamba aende Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Baada ya hapo tukawa tumepata nafasi ya kwenda Cyprus, lakini Simba wakawa wamembana, wakamuingizia hela fulani ya kumkamata. Kwa hivyo mpaka mazungumzo yanakwisha, ile fursa ya kwenda Cyprus ikawa haipo tena. Ndio Singida United, Singida Big Star wakawa wamemhitaji. Kwa hivyo Singida tukawa tumeruhusu kwamba aende Singida kwa muda wa miaka 3, ndio mkataba anaotumikia sasa hivi. Sasa Yanga wenyewe walikuja katikati hapo, kwa sababu kama mnavyokumbuka Yanga walikuwa wamekwama, walikuwa wanakabiliwa na majeruhi wengi. Sasa wakawa wamemchukua kwa mkopo na wakawa wamempeleka Yanga kwa muda wa miezi 6, miezi ambayo inaisha sasa. Kwa hivyo eventually kama hakutakuwepo na mazungumzo kati ya Yanga na Singida, basi yeye atarudi Singida kwa sababu ule mkopo, muda wa mkopo utakuwa umeisha.
Na ninyi kama management yake, plan yenu ni ipi kwake?
Sasa hivi ana mkataba na ule mkataba ana mkataba na Singida, na ule mkataba sio mdogo, sio mkataba wa rejareja, ulikuwa ni mkataba mkubwa na ulitikisa kama mnavyokumbuka, ulitikisa sana. Ni mkataba mkubwa, hakuna timu nyingine inayoweza ikaivunja hapa. Yaani uvunje benki kwa ajili ya kumuondoa Singida ni ngumu, na improvement yake nayo inaonekana, yuko sokoni na anacheza vizuri, na nafikiri kilichompeleka Yanga kimeonekana na amepata taji 3 pamoja na Yanga. Sasa timu nyingine nje ya hizi mbili ambayo inaweza ikaamua kwamba inamchukua, maana yake ni lazima wakubaliane na Singida. Sisi kwetu hatuna maamuzi makubwa kwa sababu yeye sasa hivi tayari ni mwajiri. Angekuwa free agent tungeweza kuzungumza, lakini kwa sababu ana mkataba unaoendelea na Singida na Singida, tumewaachia watu wa Singida.
Sawa. Baba, kwenye safari ya mwanao, naamini kuna kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwake, na kama familia, kama mzazi ulikuwa unaumia. Ni kipindi gani ambacho Israel alipitia ugumu katika safari yake?
Amepitia ugumu akiwa Simba.
Akiwa Simba. Mimi nimecheza mpira, ninajua unapokuwa kwenye nafasi moja wachezaji wazuri wawili, na lengo la mchezaji kila wakati anataka yeye awe chaguo. Kwa hivyo alipokwenda pale Simba alikwenda kama chaguo la Simba, lakini kila nafasi ilivyokuwa inapatikana akicheza ni kama wanashindana na mwenzake, na ile ilijenga mazingira magumu. Ni kipindi ambacho ni kigumu. Mimi ni Mkristo na mimi ni mzee wa kanisa. Sasa ananipigia simu usiku, anasema baba, mguu unawaka moto, mguu unawaka moto. Lakini hata upande mwingine nao pia wakawa wanasema yeye anampiga mwenzake mwiba. Sasa ile maana yake ni uchawi, si ndio? Sasa uchawi kwa mtu ambaye ni Mkristo kama mimi ninashindwa nianzie wapi? Kwa hivyo tukawa tunamtia moyo na unajua mtu akiwa na tatizo unaweza ukamwambia kitu fulani, akifanya na Mungu akakubaliana, basi akipona anasema ah, basi nimepata tiba. Kwa hivyo wakati mwingine usiku anawaambia wana mguu unawaka moto, naambia wana kwa maji ya baridi, weka chumvi, weka mguu. Kwa vyovyote ile reaction lazima italeta unafuu fulani. Anasema ah, afadhali baba. Kwa hivyo hicho kipindi ambacho amekaa Simba hiyo miaka miwili ilikuwa ni migumu sana kwake, kwa sababu timu zetu za Simba na Yanga pamoja na kucheza uwanjani, lakini kuna watu wako nje wanaitwa mashabiki, nao wanaamua. Sasa akasema ah, huyu asipangwe, ndio. Kwa hivyo kila mchezaji anakuwa na shabiki wake. Kwa hivyo kipindi hicho kilikuwa ni kigumu, na mpaka anatoka, nafikiri wote Watanzania wote wameona unafuu kwamba huyu kijana alikuwa ni mchezaji. Kwa hivyo kwa umri wake bado mimi natarajia kwamba bado kuna hope kwamba ataendelea kucheza vizuri kama Mungu atamuepusha na majeraha.
Ni mambo tu ya nje ya uwanja ndio yalikuwa kikwazo kwake au hata kiwango cha mbali katika nafasi yake?
Kiwango chake kilikuwa kizuri, akipewa nafasi alikuwa anacheza. Nakumbuka kuna mechi moja walikuwa anacheza na KMC, alichomesha KMC wakaifunga Simba. Mashabiki hawakuona vizuri, lakini wakiwa wamekwenda kucheza mechi moja nje akafunga, imani ile ya mashabiki ikarejea. Kwa hivyo yeye sio kwamba alikuwa ni mtu Israel, sio mtu ambaye anacheza mpira wa kufundishwa. Yeye anacheza mpira ambao ni wa asili, na mimi kwenye ukoo wangu mpira upo, hawa hapa wote hao wanacheza mpira. Sasa kocha kazi yake ni kuipanish, yani kuserehesha, ili mfumo ule anaotaka huyu aweze kucheza, kwa sababu wakati ameanza kucheza mpira alikuwa anacheza mbele, lakini kocha yule wa simkumbuki jina wa Serengeti Boys akasema, wewe kwa kimo chako ukipigiwa mipira ya juu utakuwa unanyang'anywa na mabeki warefu. Sasa ni vizuri ucheze mbele kwa kuanzia nyuma. Ndio maana unaona acheza namba 2, lakini ana overlap kwenda kucheza kama forward na anafunga. Kwa hivyo ni hivi.
Ukizingatia msimu huu umekuwa ni msimu bora sana, na umetuambia kwamba ana mkataba mgumu sana na Singida, lakini amekuwa na kiwango kizuri Yanga. Wewe kama mzazi unatamani kumuona akiendelea kuitumikia klabu ya Yanga na inashiriki michuano ya kimataifa?
Hili swala ni la kimkataba. Hakuna mchezaji asiyependa kuichezea timu bingwa. Yanga ni mabingwa. Singida hawajawahi kuwa mabingwa wa kombe lolote. Kwa hivyo kila mmoja anapenda achezee timu ambayo inakuwa na makombe, kwa maana kwamba leo tukionana naye atanikabidhi medali hizi kwenda kuzitunza, unaona, ambazo zimetokana na Yanga. Laiti kama msimu ungeisha akiwa Singida, angekuja bila medali, angekuja na ile medali ya mshindi wa pili ile iliyopatikana Zanzibar. Ndio sasa sijui mimi kama kabati langu medali zinaongezeka, sijui nani anaweza kapenda acheze kwenye timu ambayo haiwezi kumpa medali.
Lakini Singida kwa jinsi ambavyo uongozi wake ulivyo, mimi naiona future ya Singida kama Singida ni moja ya timu inayokwenda kutoa upinzani kwenye hizi timu zetu kubwa mbili. Kwa hivyo hata akiwa pale bado mimi sina wasiwasi. Angekuwa kwenye zile timu za kuanzia namba 5 kurudi chini, ningemwambia bwana, sasa hapa tutaporomoka. Lakini bado na matumaini makubwa kwamba baada ya kumaliza huu mkataba au itakavyokuwepo vinginevyo hapa katikati, mambo mazuri bado yanakuja. Umri unamsapoti na uwezo wake pia unamsapoti, na sisi kama wazazi pia tunaendelea kumsapoti.
Wewe binafsi ni shabiki wa timu gani?
Israel ameniingiza kwenye changamoto kubwa sana, kwa sababu ni mtoto wangu wa pekee ambaye anacheza mpira unaoonekana. Mimi kiasi nilikuwa mshabiki wa Yanga, lakini alivyocheza Alliance hapa, ilikuwa lazima sisi kama familia tuwe na jezi za Alliance kwa ajili ya kumsupport. Alivyokwenda KMC, ilikuwa lazima sisi kama familia tumuunge mkono KMC. Hata anapocheza na KMC nacheza na Yanga, lakini Yanga inapoifunga KMC najisikia kama sio vizuri sana, unaona. Kwa hivyo mimi nimevaa jezi za Simba, nimevaa hawa jamaa nimevaa jezi za Simba, unaona, kwa sababu lazima nimsupport huyu bwana.
Wakati ni shabiki wa Yanga.
Kwa hivyo tukamaliza kule, alivyokwenda Singida, unaona nina jezi ya Singida. Kwa hivyo lazima mimi niendelee tu kumsupport, lakini Yanga wanafanya vizuri. Alipokwenda Yanga sema alhamdulillah yuko pale, lakini nilijua yuko kwa mkopo. Ya, kwa hivyo sijasumbuka kutafuta jezi, ingawaje ninazo
Unayo. Kwa sababu ni shabiki wa Yanga.
kwa sababu ni shabiki wa Yanga. Sasa anarudi Singida, kama hawatakuwa na mazungumzo tofauti, basi tutaendelea kukaa Singida, sababu lazima nimsupport, sina namna nyingine. Sababu kama majirani wanasema huyu baba, unajua kijana wake anachezea Singida, alafu wakati huo umevaa jezi ya Simba. Kwa namna fulani, kama kuna mtu ambaye maisha ya mpira yamemtesa ni mimi. Navaa jezi za timu ambazo sizipendi ili kumsupport kijana.
Asante sana.
Asante.